Lakini wana jogging wote na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nirudie kuwashukuru sana, nikushukuru wewe Mheshimiwa Bonnah Kamoli kwa namna ambavyo umeweza kuandaa tamasha hili mahususi kabisa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya kwa wananchi wa jimbo lako la Segerea. Hongera sana Mheshimiwa mbunge. Lakini mbili, ni washukuru sana wana jogging wote, wananchi wa Kiwalani, lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa namna mlivyojitokeza kumuunga mkono mbunge wetu. Hongereni sana kwa mwitikio huu mkubwa ambao mmeufanya leo. Lakini kabla sijaenda kwenye ajenda yetu ambayo imetukusanya hapa, nirudie kuwashukuru, kukushukuru wewe kwa kunipa heshima niweze kujumuika pamoja na nyinyi kwenye tukio hili zuri, Rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini vile vile nikushukuru sana kwa namna ambavyo umeendelea kuliunganisha jimbo lako la Segerea wananchi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-25. Hongera sana. Umekuwa ni mbunge wa mfano. Umekuwa kila wakati pamoja hata na shughuli zingine ambazo zinakuwa zinaendelea. Nigusia tu kidogo, kipindi kile tuko kwenye bunge la bajeti, uliweza kutoka bungeni na kuacha shughuli za bunge kule, lakini ulikuja mahususi kwa ajili ya kufuatilia miradi ambayo ilikuwa inaendelea kwenye jimbo lako na mingine ambayo ilikuwa inaibuliwa ili uweze kuipeleka kule bungeni na kwenda kuwatetea wanajimbo la Segerea ili wapate fedha nyingi zaidi. Kwa kweli kama ni mbunge mnaye, ni mbunge ambaye hachoki, anashirikiana na nyinyi hata katika mazoezi. Mimi nimeshuhudia leo nikasema kumbe Bwana yuko fiti. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Na mimi sasa niwaambie ndugu wananchi, leo tumekutana hapa mahususi ikiwa ni mwendelezo wa uhamasishaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Tumekuwa na zoezi la anwani za makazi nchi nzima na wilaya yetu ya Ilala tumefanya vizuri. Tumeweza kufanikisha nyumba zetu kupata namba. Natambua kwamba bado kuna nyumba chache ambazo bado hazijapata anwani za makazi. Kupitia leo Kiwalani, jimbo la Segerea, kwenye viwanja hivi, niombe niendelee kuwahamasisha wananchi wa wilaya ya Ilala tuendelee kutoa fedha kwa ajili ya kuweka namba kwenye nyumba zetu, lakini na kuchangia vibao vya mitaa. Jambo hili ni jambo muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Tunahama kutoka kwenye analog tunaenda kwenye digitali, kama tulivyohama kwenye mifumo ya TV na sasa tuko kwenye digitali. Hatuangalii TV kwa namna ya zamani ambapo unaangalia mpaka uzunguze vile vya antena. Tunataka tuendane na nchi zingine. Tulichelewa, lakini Mheshimiwa Rais aliona jambo hili kutokana na umuhimu wake. Pale mwananchi unapokuwa unahitaji msaada wa kitu chochote kutoka serikalini, kutoa taarifa ya uhalifu, kutoa taarifa ya majanga labda ya moto, lakini kama wako aweze kufika kirahisi, anaweza kufika kutoka mahali popote kama tumeweka nyumba zetu namba na barabara zetu zina mitaa. Kuna gharama kidogo ya kuchangia kwenye zoezi hili, kwa sababu wapo wananchi ambao wameendelea kuniuliza kwa kunipigia simu. Uongozi wetu wa kata kupitia waheshimiwa madiwani, kupitia wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, lakini na mabalozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kuwapa elimu, na mimi naomba niwasisitize wananchi, zoezi la kwanza lililopita la utambuzi wa nyumba na uwekaji wa zile namba liligharamiwa lote na serikali. Kwa hiyo kwa hili la awamu ya pili ambalo ni la uwekaji namba kwenye nyumba pamoja na barabara zetu ni jukumu letu sisi wananchi. Kwa hiyo kila ambacho kitakuwa kimeamuliwa Bei ambayo itakuwa imeamuliwa, ninawaomba wananchi, gharama hiyo ni kidogo, haiwezi kutushinda. Zoezi hili lina umuhimu mkubwa. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais pamoja na kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya tangu ameingia madarakani, ameendelea kutuletea miradi ya maendeleo kwenye sekta ya elimu, ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwenye shule za msingi na sekondari. Natambua kwamba kata hii ya Kiwalani ni miongoni mwa kata ambazo zimenufaika na fedha ambazo zimeendelea kutolewa na Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari, ambayo hapo kabla tulikuwa tunaenda umbali mrefu mpaka twende Binti Musa, lakini leo tuna shule hapa jirani na sisi. Haya yote ni mapenzi makubwa alionayo Mheshimiwa Rais kwa wananchi wa jimbo la Segerea na kata ya Kiwalani. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ametoa fedha kupitia fedha za tozo kwenye zahanati yetu ya Kiwalani. Kuna ujenzi wa kituo cha afya ambapo huduma za afya tutaendelea kuzipata pale kwenye kituo chetu hiki cha afya, ambapo ameleta jumla ya shilingi milioni 500. Awamu ya kwanza alileta milioni 250, lakini awamu ya pili ameleta tena milioni 250. Kwa mnaweza mkaona namna Mheshimiwa Rais anavyoendelea kuhakikisha kwamba anawapigania wana Kiwalani. Lakini sio hivyo tu, miundombinu ya barabara, lami nyinyi mnaziona, na upo mkakati wa kuendelea kujenga barabara nyingine nyingi ili haya yote yawezekane katika jimbo la Segerea, pamoja na jitihada ambazo zimeendelea kufanywa na mbunge wetu kuhakikisha kwamba aweze kutekeleza haya yote vizuri zaidi. Tunatakiwa tujulikane idadi yetu, tunatakiwa tujulikane idadi yetu kwamba jimbo la Segerea lina idadi ya watu wangapi, wananchi wangapi, kata ya Kiwalani, mitaa ya Yombo na mitaa mingine yote iliyopo ndani ya kata ya Segerea, tuweze kufahamika idadi yetu, ili mheshimiwa mbunge anapopeleka maombi asitumie nguvu kubwa, maana atatumia idadi ya wananchi anaowasimamia na kuwahudumia, kwamba wapo wananchi wengi huku wanahitaji hospitali, wanahitaji kituo cha afya, wanahitaji watengenezewe mifereji ya maji ili pale mvua zinaponyesha wasiendelee kukaa kwenye adha ya mafuriko. Kwa hiyo haya yote yatawezekana endapo tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amejipanga, ameshaandaa fedha na tayari mchakato wa kuwapata vijana watakaofanya zoezi hili, na ninaamini miongoni mwenu mtakuwa mliomba, ambapo maombi yalielekezwa ofisi ya Waziri Mkuu, na sasa watendaji wetu wa kata, maafisa tarafa, mtu wa aina yoyote akapotosha jambo hili la sensa ya watu na makazi, nia yake ni kuiwezesha serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo vizuri. Hakuna serikali inayoweza kuleta maendeleo kwa wananchi wake bila kufahamu idadi ya wananchi inaowahudumia. Hatuwezi kujenga shule kama hatuna uhakika kwamba eneo lile lina wanafunzi wengi na wanahitaji shule nyingine. Kwa hiyo haya yote yatawezekana na mtaifanya kazi ya mheshimiwa mbunge kuwa nyepesi zaidi pale tutakapojitokeza bila kumwacha mwananchi wa aina yeyote, awe mlemavu. Tusiwafiche walemavu, tusiwafiche watu wa aina yoyote. Wananchi wote lazima wahesabiwe. Na niombe, nitoe wito kupitia bonanza hili ambalo limeandaliwa na mheshimiwa mbunge, na hii ni kwa sababu ni fursa, pamoja na kwamba uhamasishaji huu mheshimiwa mbunge anaufanya kwa jimbo la Segerea, lakini niwaombe wananchi wa wilaya ya Ilala yote tuhakikishe wote tunashiriki kuhesabiwa. Nimekuwa nikipokea simu na ili tuweze kupeana taarifa, niwaambie kwamba swala la anwani za makazi hata kama limeisha, kuna watu hawajafikiwa, tunaomba mshiriki kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Tunatambua kama wilaya Yapo maeneo ambayo yamekuwa na migogoro ya hapa na pale, kama maeneo ya Yombo ambayo tayari ofisi yangu kwa kushirikiana na kamishina wa ardhi kanda ya Dar es Salaam tumeendelea kufanyia kazi. Kwani waombe kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi tujitokeze pamoja na mambo mengine, tutahesabiwa. Hayo nayo yatakuwa ni sehemu ya kuyaeleza ili tuwezeshe sisi serikali kuongeza kasi ya kuhakikisha kwamba tunaishughulikia na kuyatatua. Ni kama watu, kama wananchi wanaishi kwenye maeneo hatarishi kama mabonde, Mheshimiwa Rais tayari ana mkakati wa kuhakikisha anatengeneza miundombinu ya kujengea mito hii ili isilete madhara kwa wananchi na mali zao. Kwa hiyo tukishiriki kwenye sensa ya watu na makazi itaiwezesha serikali kujua kwamba ni wananchi wangapi wako kwenye maeneo hatarishi, serikali inatakiwa ifanye nini kwa ajili yao ili kuwanusuru na adha ya mafu. Tuna uhakika kwamba mkifanya hivyo yatatufikia sisi, na sisi kama itaonekana yako makubwa zaidi na mazito kwa levo yetu tutayapeleka ngazi ya juu, kwa sababu nchi yetu imetengeneza mfumo mzuri wa kushughulikia matatizo ya wananchi. Ndugu wananchi, niwashukuru sana, niwapongeze sana kwa uamuzi na mwitikio huu mzuri. Hii imenionyesha namna gani mnavyomuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Imenidhihirishia pasipo na shaka kwamba mnamuunga mkono Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Segerea. Imenidhihirishia mnawaunga mkono waheshimiwa madiwani na wenyeviti wote wa serikali za mitaa ambao nyinyi wenyewe mliwaamini na kuwachagua, na sisi tunashuhudia kwa vitendo yale wanayotekeleza. Niwashukuru sana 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 kwa jumuiko hili. Na sasa